Yes, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo tumekumbana na msanii kutokea katika mkoa wa Kigoma anaitwa Snopa. Amekuwa akitamba kwenye ngoma amemshirikisha Tunda Man inaitwa Te Amo. Kuna mengi ambayo yanaendelea mtandaoni kuhusiana na yeye na Tunda Man. Leo tutasikia hapa kwenye exclusive interview nikiwa na Snopa kutokea katika mkoa wa Kigoma. Bwana, nakuaje?
Poa bro.
Shwari kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Aisee, story yangu yani kiufupi ni kwamba ni mtu ambaye najituma na ni mtu ambaye nimetokea Kigoma kwenda Dar kwa niaba ya kuhasu kwa sababu ya muziki. Ukiangalia pia kwenye industry nzima ya muziki wa Bongo Flava hakuna upcoming yoyote ambaye anatokea Kigoma. Kwa hiyo afu isitoshe Kigoma ni watu ambao tulikuwa tunasifika kwamba tuna wasanii wengi wakubwa. Ukiangalia wenye majina majina ni wengi pia wasanii wakubwa. Lakini kulikuwa hakuna upcoming. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya watu ambao walijitoa mhanga kutoka Kigoma kwenda Dar ili kupambania muziki wa Tanzania, kwa sababu siwezi kusema napambania muziki wa Kigoma, napambania muziki wa Tanzania ili baadaye ije kuwa East Africa na Africa.
Umeaso miaka mingapi Kigoma kufanya mziki kwenye studio za nyumbani kabla ya kwenda Dar?
Kigoma mimi nimeaso nafikiri ni miaka 6. Nimeaso miaka 6 lakini sijapata mafanikio yote, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii sijafika, lakini ni nafasi fulani ambayo naweza nikasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba naanza kuonekana. Yeah.
Connection yako kutoka Dar, yani kutoka Kigoma mpaka Dar kuja kukutana na Tunda Man na kufanya ile ngoma ilikuwaje yani? Namna ya kuonana, nani alisababisha mkaonana naye?
Mimi na Tunda nafikiri mtu wa kwanza kuniunganisha na Tunda alikuwa ni Director Kilonzo, kwa sababu audio tumefanyia pale kwa Moko. Mimi nimefahamu Tunda, yani kwa sababu Tunda ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia na ninamuona, lakini kukutana naye first time nilikutana naye ilikuwa kwa Director Kilonzo, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wananisupport pia na yeye. Pale ndipo nilipokutana na Tunda Man, na yeye ndo connection ya Tunda Man niliipatia pale, kwa sababu Kilonzo na Moko ofisi zao zina shabiana, ni nyumba moja. Yeah.
Okay. Mtu mwingine labda atakuwa anajiuliza kwa sababu Tunda Man long time alikuwa anavuma sana, lakini hapa katikati akapotea. Wewe ukawazaje sasa, kwa nini ufanye ngoma na jamaa nyuma alikuwa anatamba, sasa hivi kwenye game hayupo? Wewe uliwaza nini sasa, kwa nini umshirikishe?
Watu wasichokijua kwamba Tunda Man ni talented. Pia Tunda Man ni mtu ambaye kaandikia wasanii wengi sana ambao wali hit Bongo tulikuwa tunawajua. Alafu pia ni mtu ambaye mimi nilikuwa namfuatilia sana toka zamani. Kwa hiyo ni mtu ambaye katika dream yangu nilikuwa nafikiria kwamba siku nikikutana naye lazima nifanye naye kazi. Kwa hiyo nimetimiza dreams yangu, baadaye mambo mengine yataendelea.
Okay. Sasa hivi una management?
Hapana, sina management, lakini na watu baadhi wananisupport, watu mtaani, kina Breeze, kina Kilonzo, Moko, watu kama hao wananisupport, Yusufu hivyo.
Okay. Na ulimlipa pesa kiasi gani ili muweze kufanya naye kazi pamoja, Tunda Man?
Kiukweli siwezi kusema kwa sababu nimemlipa pesa gani, kwa sababu unajua sometimes unaweza kusema hivyo, kuna watu wengine wakakuchukulia tofauti pia, wakahisi kwamba unataka kujiproud au unataka kutengeneza mazingira ya kuvutia kwako kuonekana kitu fulani, lakini Tunda nimemlipa pesa nyingi tu kwa niaba ya collab, kwa sababu ni msanii mkubwa, ni msanii mwenye heshima zake pia, ametengeneza vingi, amepambania nchi yetu hii pia katika swala zima la sanaa. Kwa mimi nimemlipa tu pesa nyingi.
Okay. Na kumekuwa na maneno yanaendelea mtandaoni kwamba unamdai pesa na amekimbia, kwamba kazi ambazo ulikuwa amepanga zimeshindwa kukamilika na pesa ameondoka nayo, hamjafanya kazi. Hii ikoje?
Iko hivi, Tunda mimi nilimpa pesa ya collab, lakini pia kuna vitu ambavyo aliniahidi kwamba nitakusaidia kupeleka nyimbo media, nitakusaidia pia swala la media tour, nitakusaidia pia ku connect na watu ambao mtaa kwa mtaa watakusambazia nyimbo yako, pia bloggers, vitu kama hivyo. Lakini ilikuja kuwa tofauti kabisa na matarajio yangu ambavyo tulivyokubaliana mimi na yeye. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya kukataa kwake kumenifanya mimi nimejua vingi, na pia mziki wangu pia umeweza kufika sehemu ambapo naweza nikasema Mungu, mwanzoni nilikuwa sijawahi kufika pale. Yeah.
Kwa hiyo katika makubaliano hayo sasa hivi ukimpigia simu anapokea ama ndio ile anakukaushia kabisa?
Kiukweli Tunda mimi hajawahi kunipokelea simu yangu. Hajawahi kunipokelea simu yangu kabisa kabisa, hajawahi kupokea simu yangu. Na sijui kwa nini.
Okay.
Yeah.
Na ni hizo pesa ambazo mlikubaliana sasa hivi ambazo labda unatarajia kurudishia au ikoje, ni pesa kiasi gani?
Mimi sitoweza kusema kwamba nirudishie pesa, huo utakuwa ni uongo, kwa sababu akinirudishia pesa, kwa sababu moja ya kazi kufanya amefanya, kafanya, kaingiza sauti yake, kashoot video. Ilikuwa ni swala tu la kunisupport ambalo lingine alikuwa ameniahidi mimi kwamba atanisupport media, atanisupport sijui nini mtaani, atanisupport, yani connection nyingi atanipa yeye, lakini haijatokea hivyo. Kwa swala kusema kwamba nimuombe hela, hapana, siwezi kumuomba hela, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, goma linaenda, Watanzania wananisaidia sana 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 sana, media zimekuwa zikinisupport, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Ili jambo ambalo linaendelea sasa hivi kuhusiana na wewe kwamba unamdai Tunda Man, lakini masuala mengine mitandaoni yanaendelea kwamba wasanii wachanga wanakujaga kwa mbwembwe ili wapate kiki, kwamba unatengeneza kitu hichi ili ionekane kwamba unamdai, kumbe uongo. Kwako hii unaweza kuisemaje?
Kwanza mimi niwatoe wasi wa Tanzania na watu ambao wana support music sehemu yoyote ile. Mimi siamini katika kiki, kwa sababu kiki haikufanyi wewe muziki wako ufike au haikufanyi wewe kutoka, lakini mimi naamini katika uwezo na kuwaletea watu kitu ambacho wanapenda, kwa sababu ukiangalia kama Teamo, Teamo ni nyimbo fulani nzuri, afu ina maudhui ambayo ni tofauti kabisa na maudhui ambayo wabongo tumezoea. Na pia mimi siamini kama kuna kutoka kwenye kiki, hapana. Na wala sijafanya hivyo kwa sababu ya kiki, hapana.
Okay, nini sasa unachomuomba Tunda Man afanye sasa, kwa sababu makubaliano mlifanya na hajatimiza? Nini sasa unachokihitaji hapa?
Mimi nachomuomba Brother Tunda Man kwamba mimi ni mdogo wake. Na kama ni mdogo wake na alichukua pesa ya collab na kwa niaba ya kupromote ngoma yangu, afanye tu hivyo ambavyo aliahidi. Lakini kama hawezi basi namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo atasimamia kila kitu. Yeah.
Na una mpango gani sasa wa kufanya ngoma na wasanii wengine tofauti na Tunda Man? Kwa sababu imeonekana hawa wasanii wanakupiga chenga nini ukiwapa pesa ili wakupromote nini. Ikitokea mtu mwingine kwamba msanii mkubwa anakuja anataka mfanye ngoma na mfanye makubaliano kama mliofanya na Tunda Man, utakubali?
Mimi saizi kwanza ili nifanye kitu na mtu ni lazima tuandikishane ili mikataba, ili niwe na sehemu ambayo unaweza nikakimbilia pia. Kwa sababu kwa kuna uandishi, mikataba ya uandishi pia inakusaidia hata wewe mwenyewe kudai haki yako. Lakini kama unampa mtu hela kinyemela nyemela hivi inakuwa sio. Afu social, unajua sisi ambao tunatoka mikoani ukifika kule mjini tunaonekanaga kama wakuja. Yeah. Lakini nafikiri kuhusu swala la collab pia kwa sasa hivi bado itabidi tu nipambane mimi kama mimi, kwa sababu nina nyimbo nyingi sana kali. Na nachomba tu wa Tanzania ni support, wani support, kwa sababu nina nyimbo kali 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 nyingi sana ambazo ziko stoko. Kwa hiyo ni wao tu kunisupport mimi.
Okay.
Yeah.
Cha kumalizia, labda nyimbo zinapatikana wapi, mitandao unatumia jina gani na mengine?
Wakitaka kunitafuta mtandaoni Instagram natumia Snopa Big Sam, SNOPABIGSOME, Snopa Big Sam Instagram, Facebook, Twitter sipo. Pia katika akaunti yangu ya YouTube natumia Snopa Big Sam hivyo hivyo, SNOPABIGSOME. Wasiache kusubscribe kwenye YouTube yangu channel, pia waendelee kuview Goma Teamo hilo hapo. Nachomba ni support yao kwa sababu nina vingi sana vya kuwapa.
Yes, baada ya kupata malalamiko haya ya msanii Snopa kutokea katika mkoa wa Kigoma, nikaona nimvutie waya msanii Tunda Man kuhusiana na tuhuma hizi ambazo msanii Snopa anazizungumzia kuhusiana na kwamba msanii Tunda Man ameweza kula pesa zake pamoja na kutopokea simu kabisa, kwamba ameingia mitini baada ya kukubaliana dili ambalo walikuwa wamepanga kupromote nyimbo ambao waliofanya pamoja, nyimbo ya Teamo. Jina langu naitwa Dreams TZA, ni ripota wa Ayo TV kutokea katika mkoa wa Kigoma.
Mtu unamfahamu lakini anaongea uongo ambao umepitiliza. Hiyo dogo namba ya simu sina, huyo dogo mimi yani nitaka kusana naye tena na radi yake. Pumbavu anazungua, yani sisi tumetafuta brand muda mrefu sana mpaka tumefikia hatua hii, tunaitwa mtu wa Tunda Man, tuna uaminifu. Yeye hajakuja kuongea uongo. Mimi huyo mdogo nimemkuta kwa Moko, hata namba yake sina, nimeombwa tena. Walikuwa wawili, kuna mdogo mmoja kubwa na Insta na huyo mtoto single Big Sam, Big Nani, kaniomba na nini, kaniomba producer Moko, akaniambia bwana Tunda, naomba unisaidie kuwaingizia hawa wadogo zangu nini. Sasa nimeingiza ni outro tu na intro.
Mimi nikamheshimu Moko, nikafanya nilikuwa sita session hapo kwa Moko, nikaingiza sauti pale kwenye auto, basi nitokea pale studio. Hata namba naondoka pale studio naenda na nyumbani kwangu, sina namba ya mtu, yani sina namba ya wadogo wawili. Kwa hiyo huyo dogo Big Sam ana matatizo kwa sababu hata mwenzake aliyoimba naye sasa hivi haongei wiki ya tatu. Ilibidi niwatafute baada ya kusikia issue. Namba yule mwenzake aliyoimba naye ninayo. Nikampigia nikamwambia bwana inakuwaje mimi mmenilipa hela? Akasema Tunda, mimi wewe dogo mimi sikuongea naye siku ya tatu. Point yangu ni kwamba dogo anamsingizia, ana uongo. Sasa sisi tulikuomba wewe katika interview au kama mabisha mimi nikutumia namba ya mtu ambaye ameimba naye. Katika hiyo nyimbo hiyo ambayo mimi nimeingiza voko, wameimba wote watu wawili, hii featuring.
Okay. Okay. Kwa hiyo yeye hajakulipa pesa zozote zile kwa ajili ya nyimbo.
Sijapewa hata shilingi 10, nakwambia. Nilifanya kwa love kwa sababu Moko aliniomba niingizie sauti ya wadogo zangu. Kwa hiyo nilivyoingiza hata namba huyo sasa mimi ananipigia simu anipati, hata namba yake huyo mimi sina. Kwenye video nilipigia Kilonzo, akamwambia brother Tunda, wadogo zako wanashoot siku fulani, njoo tu unisaidie. Nguo nimenunua kwa hela yangu, mafuta nimeweka kwenye gari yangu mwenyewe, sikulipa hata shilingi 10 kwenye video. Nimeenda na nimeshoot video yao, nimerudi nyumbani kupumzika. Niko na mke wangu kwenye gari ambaye anisubiri ashoot, anisubiri, sijawekewa chochote na watoto. Sasa sio wewe mimi na radi yake namtafuta kwa kuniharibia jina langu. Lakini siku nikakutana naye yeye atanipa mimi hela sasa. Yaani yeye sasa atanipa mimi hela kwa uongo ambao anaendelea kuusambaza, kwa sababu ni kitu cha uongo na mashahidi wapo na watu wake wote ambao nimefanya hiyo ngoma na video wote wamesema. Nilipost jana Instagram video ambao wamehojiwa Moko, wamehojiwa na Kilonzo, wamesema kwamba hawajaona hela yoyote, sijapewa hela yoyote na watoto na wala siwajui.
Okay. Na sasa hivi.
Hivi hivi na nimpigie nilikuwa na namba ile kubwa na Insta kwa sababu ya promotion za kwenye Instagram tu, na kabidi nimtafute niongee naye, akasema bwana ndio Big Sam hawaongei naye wiki ya tatu hii, atafika tu kwani Kigoma hamna polisi huko Kigoma, na mtu akimuona Kigoma mtaongea na polisi wa Kigoma watamkamata. Serikali iko Tanzania nzima, haiko Dar tu.